Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kila siku inavyozidi kwenda na tasnia ya burudani inazidi kukua, tunaona wasanii wengi hapa Bongo wakifanya vizuri, lakini pia vile vile tumeona lebo nyingi sana ambazo zimeanzishwa, lakini pia vile vile nazo zinafanya vizuri. Tumeona ujio wa lebo ya Konde Music Worldwide ambayo CEO ni Harmonize ikifanya vizuri sasa hivi na ikifuatiliwa sana, haswa wasanii wake ambao wamekuwa signed katika kundi hili wakiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri. Miongoni mwa hao sasa hivi kuna mtu anaitwa Ibra, pia vile vile kuna mtu wa kuitwa baba wa rap hapa Bongo kwa jina maarufu anatambulika kama Country Boy, lakini pia vile vile kuna Killy pamoja na mwenzake Chidi. Hawa kabla walikuwa katika kundi la King Music ambalo linasimamiwa na Ali Kiba, King Kiba. Story kubwa ya leo ni inamhusu Harmonize, tunaweza kumuita CEO wa Konde Music Worldwide. Unatamani kujua mengi kuhusu huyu jamaa na kitu gani ambacho amekizungumza, basi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Like, comment, ile kila kitu kiwe kinaenda ile kilobawisi kabisa. Kuna kitu ambacho kinaendelea na watu wengi sana huwa wanajiuliza au wanapata maswali sana juu ya Harmonize kuvaa lile vazi la kijeshi. Sasa jamaa amesanuka kwenye page yake ya Instagram kwa kuandika kwamba taarifa kwa umma, hili gwanda la kijeshi sio ruksa kuvaliwa au kutumika na raia wa kawaida, ni kosa kisheria, msije mkayavaa huko mtaani. Mimi na ujeshi wangu wote nimeomba idhini kwa ajili ya matumizi maalum, na hili ndio litakuwa vazi langu maalum katika msimu huu wa kampeni wote. Yaani ukiona nimelivua ujue kampeni zimeisha. Uzuri zipo nyingi hazihesabiki kwenye kabati. Sijawahi rudia nguo, labda niipende sana. Oyae. Akamalizia Kigoma home ground. Hii ilikuwa ni ujumbe ambao alitoa kuelekea kwa show ambayo alifanya kule Kigoma katika kampeni zake, lakini inabidi watu wafahamu kama alivyosema hapa jamaa kwamba vazi lile amevaa kwa idhini kutoka huko kwa kuomba idhini kwa ajili ya tamasha hili. Sasa ndugu yangu we bana, unaivalia valia huko mtaani, unajua hawa wazee baba wakikukamata inakuwa vipi? Mimi nakukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Bana, ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.